Mnanijua vizuri, Prezzo Logistic Mouldings. Huku ndio kwangu. Leo mi nilikuwa kazi kama kawaida. Mnaona tu mafundi wanakuanga na nguo moja. Nguo zinararuka, hakuna kuosha, hakuna kufua nguo. Sasa niko nyumbani, nilikuwa najenga, tunajenga perimeter wall. Si ati hakuna watu wananijengea, ni mimi na mafundi yangu tunakuja na design kila kitu. Huku ndio kwangu. Hata waonyeshe slippers zinakatikia huku ushago. Kila kitu iko sawa. Tusonge tukionyesha. Sasa hii tunaendelea na mambo ya perimeter wall. Sasa hii perimeter wall tunaendelea nayo. Kuja. Njoo, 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 njoo. Na kuna ile ni nini waonyeshe ile flower bed. Hiyo ni ya ukuta iko kwa perimeter wall pale, tutaweka nyasi na tuweke miti hapo kidogo tu maua, ndio ukiingia kwa gate unakutana na hiyo flower bed. Kando yake tutaweka nini? Tutaweka cabro. Songe. So perimeter wall by the way tunaendelea nayo, ndio nawaambianga tai kutai na kuaminia na kulinda wazazi, unaweza, yani Mungu anaweza kukuinua. So huku ndio kwangu, nataka kuweka perimeter wall, ndio hiyo tunaendelea na kujenga, ndio at least tunakaa, wazazi wangu wanakaa mahali safe. Kuja saidi tuwaonyeshe. So ile ni gate, waonyeshe gate. Hiyo ni gate, pole pole tu usikimbize kamera. Hiyo ni gate yangu. Hii ndio gate. Pale tutaweka gate ya remote. Mimi hakuna siku moja ati utakuja hapa ati uanze kunipigia simu ama kungonga ngonga gate ati nitoke kwa nyumba na nimelala, na kufinyia inafunguka gate. Sasa hii tunaendelea kila tupo site, huku ndio kwa Prezzo. Tunaendelea tu, mambo ni pole pole. Hii ndio keja yangu, ile ndio flower bed. Hii ndio flower bed. Saa hii nimetengeneza leo. Leo nilikuwa najenga. By the way, mimi najua kujenga, si ati mambo ya Mouldings peke yake. So mimi najua kujenga kila kitu. So huku hii nimeanza kujenga leo. Nataka venye inaenda iishie pale chini, ndio hapa we. Ndio sasa imeishia pale chini. Hapa nataka niweke cabro. Mbona ni? Hapa niweke cabro venye tu inasonga na hiyo waste vizuri. So side hii, unaona hapa imekuja juu. Hapa imekuja juu, side ya ndani pale nitaweka nini mchanga, red soil, na nipande maua na niweke zile pebbles za white, zile mawe za white nitawekelea pale, ndio nikiwa nimekaa. Hii ndio garden yangu, outside garden, nikiangalia kila kitu ndio nitakuwa naona pale. So nitatoa Mouldings pale, nichonge tu Mouldings vizuri ikaishie pale. So side hii nayo, side hii nitakuja hapa ndio nitaweka nini? We, side hii ndio nitaweka car shed. Hapa niko na car shed ya gari tatu. Hata kama sina gari siku moja najua gari itajileta. Kuja. Songe mbele pamoja. Nayo hii ni gazebo. Hii ni open gazebo. Hii ni open gazebo. Iko na fireplace. So nataka nikikaa hapa tu naangalia kila kitu. Pale kuko na ile red soil, nitatengeneza fountain ya maji. Juu ya maji itakuwa inakuja. Hii ni underground tank. Hii ni underground tank. Hii ni maji yote nita select ya nyumba hizi, nyumba zote, maji yote nitaleta hapa ndio nitengeneze ile nini stand za matangi ziingie pale, ndio nitakuwa na pump inaenda kwa mamangu, mamangu ataoga na shower. Laundi mamangu ataoga na shower. Mungu mbele, mi nawaambianga hivyo. Mamangu si ati anabeba karai saa zote tu unaona tunamletea shower. Aendelee mama mahali huko na kupenda, uendelee kuniombea. Next year ama huu mwaka kupenda kwa Mungu utaoga na shower. Tusonge. So mnaona? So hii ndio garden ya Prezzo. Haki ya Mungu, nyasi. Huku nyasi tutapanda huku kote kila kitu. Hii ni red soil. By the way, hii nilitoa Kiambu. Hii red soil imetoka Kiambu ndio nichanganye na hii ya huku na mbolea. Juu unajua red soil ya huku kwetu juu ni ile nini, utapata nyasi inakauka. Mi nilienda nikatoa Kiambu, ndio nataka nipande nyasi juu kuna hii maji. Hii tangi ikiwa imejaa maji vizuri, nyasi yangu itakuwa green. So nini, tuzunguke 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 tuzunguke. So hii ndio keja yangu. Ile ni closed gazebo unaiona pale. Hii ni keja ile nimejengea wazazi wangu. Tulinda wazazi.
Mimi nilitaka kujenga kando yao, ndio mamangu akitoka hapo babangu namuona. Hii ni ile nyumba nimejengea bibi yangu na watoto wangu. Mi nimeoa, sikuje kuona ati mi nimeoa. So mi chenye nawaambia clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, mi nawaomba kazi. Si mnanijua vizuri? YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings pale. Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings. Niko na website najiita Prezzo Logistic. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Leteni kazi tuwafanyie. Sisi kazi yetu tunaenda countrywide, tumewafanyia watu wengi kazi na kazi yetu inafahamika ni kazi mzuri. Leteni kazi tuwafanyie. Tunawapenda sana clients wangu. So hii ni gazebo nikiwa nimekaa pale naangalia tu, unaona nini huku kwetu kuna, yani unaona kuna, unaangalia unaona kuko kuzuri, kuna view mzuri, kuna milima, kuna milima. Huku ni Ukambani, watu wa Ukambani, huku tuko Machakos County, mahali kunaitwa Mumando, ndio huku ukienda na Water Road. Ukitaka ukifika mahali kunaitwa Mumando, teremka chini kidogo, uliza kwa Prezzo, utaletwa kuja jipige picha. Bye bye. Kile kila.